Wangapi wamefurahi tukiwa hapa? Hebu nionyeshe kama umefurahi. Umefurahia nini? Ha? Umefurahia nini? Kila kitu. Pamoja na tuta. Tuta ya president. Tuta ya Sudi. Tuta ya Jelile. Koti moja. Hebu nione kama nyinyi mnafurahia ukweli. Asante sana. Mimi nataka nichukue nafasi fupi sana kwa sababu ya muda. Nimekuwa na kazi nyingine kule Kisumu wapi, lakini nikasema nitafika kwa saa, kwa sababu huyu jamaa Mr. Israel, huyu jamaa ameimbia watu wengi sana. Kwanza pokea salamu ya rais. Nimekuja na salamu ya rais special ya Mr. Israel, kwa sababu huyu jamaa ni mtu wa kujituma, si ni kweli? Si mnaona hata wale wangu walikuwa wananiimbia hapa, si hao ni watu wa kujituma? Huyu jamaa amejituma zaidi ya miaka 10 akiwa kijana mdogo, akaimba Young Man, akaimba sijui gani, akaimba gani, akotyo yao kwenye siasa kule yakibara ya kule kutokusune mkululu kwa gana nenye. So huyu jamaa ni jamaa wa nguvu sana, nataka nikwambie pongezi my brother, na tumekuja hapa hatujakuja kimakosa, tumekuja kukusupport ndio ujue wakati unatupa na pia sisi tunasimama na wewe. Asante sana. Na nimeona tu nimekuuliza swali hapo. Hii town umezunguka sana. Nimekuuliza wakati ulionyesha mke wako, nikakuuliza kuna watoto wangapi, ukasema mtoto mmoja. Hiyo ndio makosa tu uko nayo wewe. Wewe si kuwa na mtoto mmoja kama aspirin na watu wote hii wanakuangalia. So ujikaze. Yaani ufanye hiyo kazi kwa bidii na ni kazi rahisi, mnaitwa ama ni aje? Ama hiyo kazi ni ngumu? Si ni kazi Mungu alipanga. Na iko na makazi na masaa yake. Sio masaa ya saa hii. Ukiona mtu ako kwa hiyo kazi saa hii, hiyo mtu ni kumbavu. Ama namna gani? Si apate watoto wawili, watatu, wanne, watano. Ama ni aje? Otherwise mimi nataka niseme nimefurahi sana. Pia nataka nipatie pongezi waimbaji wetu. Najua nilikuwa nikiambia gavana. Najua gavana wewe usijifanye sana ati wewe ni mtu Mkristo huwezi tembea usiku. Sasa zingine tembea. Tembea saa zingine uende uangalie. Ile maneno ile watu wanafanyanga. Dereni sana ndio ndio boy. Yaani kwa mimi mingi ndio wana nyengi tu. Yaani kitu ile akwana mne. Akwa. So tembea saa zingine. Ukiona vile vitu imekuja bana ni mchana na watu wametoka mketo wamekuja hapa. Ama ni aje? Lakini tufanye kazi kwa bidii, si ndio? Kujiburudisha ni lazima. Na tufanye kazi pia ni lazima. Ni lazima. Nataka nipongeze ndugu zetu wote waimbaji. Kwa sababu hawa ndio wamekuwa wakitutumbuiza. Hawa ndio wamekuwa wakitufurahisha. Ukiwa na stress unaweka wimbo ya Fiki, ukiwa na stress unaweka ya Young Man, ukiwa namna hiyo namna hiyo namna gani jamani? So tumekuja hapa kwa support 100%. Na hatutachoka kwa support. Na nyinyi naye msichoke kuimba, muendelee. Niliona hata huyo dada yetu kutoka Uganda. Huyo dada yetu kutoka Uganda ni wapi? Lakini hii jamani, wewe ni special namna gani uchukue namba peke yako? Patia namba watu wengi ndio watu
Queen Mercy.
yeah. Hapa namna gani? Na sasa wewe unajilazimisha labda kama hakutaki, labda anataka mtu mrefu mweusi, labda mtu. Yeah. Kama huyu pia anataka tu brush kidogo kidogo, brush kidogo. Unajua, wacha niwaambie siri. Hata ukiwa na demu mweusi kama huyu, na wewe ni mtu unajua kutafuta hii. Wanapaka kama simiti tu, kama unaona vile unaweka rangi simiti nini nini. Akiwa mfupi mara hiyo unanunulia kiatu mrefu na anakuja juu kidogo. Yeah. Labda na lakini msiende kuchoka mabibi yenu huko vijana wanachoka. Unaambia tuenda gym, sukuma punguza hapa, sukuma hapa. Ndio wanatengeneza hapa. Na anakaa vizuri. Lakini sasa ule mtu amechukua namba peke yake, kwani namba ilikuwa mtu mmoja, kwani mlikubaliana na huyo mtu? Jana namba hapa, ndio hapa jamaa. Alafu unajua tena usikubali, unajua uchague chague, usikubali tena mtu mweusi kwa sababu wewe tayari ni mweusi. Ndio mtafute mtu ama ni aje? Sasa sawa. Alafu niwaulize, ule jamaa anaimba wimbo hapo kwa anasema nini, lakini mimi sielewi hiyo. Anasema tai DJ, ngoja kele single amita.
Amita single.
Ehe.
Shika DJ, shika DJ.
Ehe.
Mimi niko single.
Eh.
Natafuta mtu wangu kila mahali. Namtafuta upande wa mbele, nyuma, juu na chini.
Ah. Sasa umefikiria. Unajua bwana mtu tai, lele, tumeelewa? Ah, tumeelewa. Sasa amalize. Ah, maliza wimbo kwa sababu uende ukae chini.
Aya. Kila mtu. Kila mtu weka mkono hapa. Alafu hivi.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Weka mikono mbili juu. Sema tena kuya. Sema tena. 1, 2, 3,
Harambee. Kama ni mbili. Eh? Hebu nione Gen Z wako hapa, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Gen Z. Watu Gen Z, Gen Z. Hata mimi niko na Gen Z, my friend. So mniongeleshe vizuri. Ama ni aje? Wacha niwaulize. Hebu ambie kila mtu. Kuna mtu anaweza fanya kazi na mwaka 2 mpaka amalize? Kuna mtu anaweza fanya kazi na mwaka 2 mpaka amalize? Kuna mtu anaweza fanya kazi na mwaka 5 mpaka amalize? Mimi nawaomba waungwana. Sawa sawa. Tutapanga leo maneno. Si ndio? Ya president na Jalili na Sudi ya 4 4 Tena urudi na wewe umechoma na sasa ni mapema. Sasa niongezee moja. Tukutane huko. Tukutane huko. Haya. Wacha sasa nilete moja kwa.
Mheshimiwa kuje.